Yesu Kristo anasimama mahali anaomba kwa ajili ya kikombe.
Jesus comes to a place and he prays for this cup.
Tunaposema kikombe ambacho unapaswa kukibeba,
When we say the cup that we have to bear,
ni kikombe kama ambacho Yesu Kristo pia alikibeba.
it's the same cup that Jesus had to bear.
They are not alike, but tunavifananisha kwamba kila mtu ana kikombe chake.
Havifanani, but we can relate it like every person have his own cup.
Kila mmoja wetu kwenye maisha ya kumtafuta Mungu utakuwa na kikombe chako.
Every person in his life of seeking God, he will have his own cup.
Kwenye maisha yako ya kila siku utakuja kuona kwamba kuna mahali una kikombe ambacho unatakiwa kukinywea.
In this daily life, you will come to find that there is a place you have a cup that you have to bear.
Listen. The Bible, when the Bible teaches about Jesus going to Gethsemane
Biblia inapofundisha kuhusu Yesu anaenda Getsemane, anaenda na wanafunzi wake,
with his disciples, he goes to pray 3 times.
anaenda kuomba mara tatu.
The first time, he comes back.
Mara ya kwanza anarudi pia.
The second time, he comes back.
Anaenda mara ya pili, lakini anarudi pia.
The third time, he comes back.
Anaenda mara ya tatu, anarudi pia.
And it's finito.
Na anamaliza.
It's finished.
Anakuwa amemaliza.
He's praying only for something called the cup he must bear.
Na anavyoomba anaombea kikombe tu ambacho inabidi akinywee au akibebe.
Hallelujah.
Amen.
I want to talk deep into your life.
Nataka nizungumze kitu kwenye maisha yako.
Kuna wakati kikombe ulichonacho yawezekana kikakuhuzunisha kama kilivyomhuzunisha Kristo.
Okay. There's a time when the cup that you have to bear may make you depressed like the same way it depressed Jesus.
Biblia inasema kwamba roho ya Yesu ilifadhaika na kuhuzunika. Kwa hiyo ilivyofadhaika na kuhuzunika, Yesu Kristo.
So the Bible says the spirit of Jesus was troubled, and when his spirit was troubled,
Yesu Kristo akaingia kuomba tena.
Jesus went to pray again.
Ukiangalia mstari wa 38,
On
anawaambia hivi, ndipo akawaambia roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
38th verse says that my soul is exceeding sorrowful, even unto death.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Stay here and watch with me.
Sikiliza, anawaambiaje? Kaeni wapi? Hapa.
He says, stay here
Na mkeshe pamoja na nani?
and watch with me.
Nami. Amewataarifu mapema, roho yangu
He told them before that my soul is exceedingly sorrowful,
inafadhaika, ina huzuni kiasi cha kufa.
sorrowful even unto death.
Lakini kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
But you stay here and watch with me.
These people are the closest disciples to Jesus.
Hawa watu ni watu wa karibu sana kwa Yesu.
And Jesus is calling their attention kwamba mnisaidie.
Na Yesu anawaambia mnisaidie.
Umeona? Anawaambia mnisaidie, mkeshe pamoja nami.
He tells them to stay with him
Kuna kitu kinanisumbua.
because there is something troubling him.
Something is a burden in me.
Kuna kitu kinaweka mzigo ndani yake.
Something is heavy in my spirit.
Kuna kitu kizito katika roho yake.
Something is heavy in my life.
Kuna kitu kizito kwenye maisha yake.
Can you please pray with me?
Je, mnaweza kuomba pamoja na mimi?
Can you please fast with me?
Je, mnaweza kufunga pamoja na mimi?
Can you please go to the mountain with me?
Je, mnaweza mkaenda kwenye mlima pamoja na mimi?
And after that, the Bible says
Na baada ya hapo Biblia inasema akaenda kuomba.
he went to pray. Biblia inasema katika 39, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli akaomba
And he went a little farther and fell on his face and prayed,
akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
saying, O my Father, if it be possible, let this cup pass from me.
walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Nevertheless, not as I will, but as thou wilt.
Have you ever wondered?
Ushawahi kuwaza?
The Bible says,
Biblia inasema
Jeremiah chapter 29 verse 11,
kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11,
for I know the plans I have for you,
kwa sababu nayajua mawazo nayowawazia nyinyi, anasema Bwana,
saith the Lord. They are plans to prosper you,
ni mawazo ya kuwafanikisha, si mawazo ya kuwaumiza,
plans not to harm you, plans to give you a hope and a future.
mawazo ya kuwapa tumaini la siku za mbeleni.
Hallelujah.
Amen.
If God has a plan for my life,
Kama Mungu ana plani ya maisha yako
and God is thinking about my life.
Na Mungu anafikiria maisha yako
And he has good plans for my life.
na ana mipango mizuri kwa ajili ya maisha yako.
Because God should have good plans for your life, right?
Kwa sababu ni Mungu, inabidi awe na mipango mizuri kwa ajili ya maisha yako, si ndio?
Ana mipango mizuri kwa ajili ya maisha yako.
He has good plans for your life.
Na ndio maana tunamtumainia yeye.
That's why we depend on him.
Hata wazazi wanaweza wasiwe na mipango mizuri.
Even our parents sometimes don't have good plans for us.
Biblia inasema kwamba mama anayenyonyesha anaweza akamwacha mtoto wake.
Bible says the mother who is feeding her baby can leave her baby, but God can never leave his son.
Lakini kama Mungu hawezi kumwacha mtoto wake. It means Mungu ana mipango mizuri kuliko hata ndugu zetu wa karibu.
It means God has the best plans more than our relatives.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Do you believe that word?
Je, unaamini hilo?
Sema amen. Usikae kimya tu, usiniangalie.
Say amen.
Amina manake na iwe hivyo. That's why people say amen church. Hawakai tu kimya kimya. They say amen manake na iwe hivyo, naipokea hiyo. Kwamba Mungu ana mipango mizuri, unasema amen na iwe hivyo. Hakika. Hallelujah. So, have you ever wondered kwamba kwa nini Mungu anapokuwa na mipango mizuri,
Ushafikiria kwa nini Mungu anapokuwa na mipango mizuri,
he allows sometimes situations
wakati mwingine huruhusu baadhi ya mambo
that will cause you, like trigger your faith
ambayo husababisha kuchochea imani yako,
to even sometimes question God.
hata wakati mwingine kumuuliza Mungu,
What is this?
hiki ni kitu gani?
Hallelujah.
Amen.
I mean, God is a good father.
Mungu ni baba mzuri.
There is a song that says,
Kuna wimbo unaosema
you are good, good father. It's who you are.
wewe ni baba mzuri na ndivyo ulivyo na ndivyo ulivyo.
It's who you are. And I'm loved by you.
Na nimependwa na wewe.
Yes, I am.
Ndio nimependwa na wewe.
Yes, I am. Hallelujah.
Amen.
He says he is a good, good father. That's who he is.
Inasema Mungu wetu ni Mungu mzuri na ndivyo alivyo.
He's a good father.
Ni Mungu mzuri sana, Mungu mwema.
And he has good thoughts over your life.
Na ana mawazo mazuri
He has good plans over your life.
Na ana mipango mizuri kwenye maisha yetu.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu, Christel.
Christel. God has good plans for your life.
Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yako.
Sawa. He has good plans for your life.
Ana mipango mizuri kwa maisha yako.
My brother, God has good plans for your life.
Kaka yangu, Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yako.
You got to believe that with all of your heart.
Inabidi uamini kwa moyo wako wote.
With all of your being, just believe it.
Inabidi uamini
Kwamba he has good plans for your life.
that he has good plans for your life.
Jesus, he knew that he was supposed to go on the cross.
Yesu alifahamu kwamba inabidi aende msalabani.
Jesus knew that he was supposed to die for humanity.
Yesu alifahamu ilibidi afe kwa ajili ya wanadamu.
Ilibidi akae msalabani asulubiwe kama mwanadamu.
He has to be on the cross and crucified as a human.
Lakini wakati umewadia, excuse me, wakati umewadia ambapo wa yeye kwenda msalabani
But the time has arrived for him to go on the cross.
na anakwenda Getsemani, anawachukua wanafunzi wake, anawaambia roho yangu inafadhaika
But he goes to Gethsemane. He takes his disciples with him. He tells them, my soul is sorrowful,
na kuhuzunika kiasi cha kufa,
the point of death.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Alafu anakwenda anaomba kitu kuhusiana na kikombe cha kufia msalabani.
Stay here with me. And now he goes and pray for this cup of death on the cross.
Anasema, anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
He tells Father, if it's possible, let this cup pass from me.
lakini sio kama nipendavyo mimi, bali kama upendavyo wewe.
Nevertheless, not as I will, but your will.
Did you know God has created you with a will?
Unafahamu kwamba Mungu amekupa mipango yake,
With your own will, free will.
amekupa,
Kwamba una maamuzi ya kipekee.
you have your own will.
Una maamuzi binafsi. Una mapenzi yako binafsi.
You have your own will.
But there is something with Christianity.
Lakini kuna kitu katika Ukristo.
The Bible says when Adam went on his will,
Biblia inasema Adamu alipofuata mapenzi yake, alitenda dhambi kinyume na Mungu.
he sinned against God. Because the will of the Father was for him not to eat the fruit
Kwa sababu mapenzi ya Mungu ilikuwa sio Adamu ale tunda la, hakutakiwa kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya.
of the knowledge of the good and evil. He wasn't supposed to eat because God told him so.
Hakutakiwa kufanya hivyo. Kwa sababu Mungu alimwambia hivyo.
That was the will of the Father.
Hayo ndio yalikuwa mapenzi ya Mungu kwake.
Did you know today we are here troubled with the enemy, troubled with chaos in the world because of sin?
Unajua siku hii ya leo, siku hizi za leo tunasumbuliwa na adui yetu na tunasumbuliwa na mwishi kwa sababu ya dhambi.
Because Adam sinned.
Kwa sababu Adamu alitenda dhambi.
He ate the fruit of the knowledge of good and evil.
Alikula tunda la ujuzi wa mema na mabaya.
That's why today we know good and bad.
Na ndio maana siku hizi tunajua mema na mabaya.
But God created us
Lakini Mungu alituumba
to just be.
ili tuwe kama tulivyo.
Hallelujah. To just be.
Ili tuishi.
It means if we knew,
Lakini ina maana kama tungejua,
the Bible says there was the tree of life in the Garden of Eden.
Biblia inasema palikuwa na mti wa uzima katika bustani ya Eden.
If Adam knew, he would have just gone to that.
Kama Adamu angelifahamu, angeenda angechukua tu pale.
God forgive women.
Mungu awasamehe wanawake.
Because the enemy, the Bible says the serpent is cunning and deceitful.
Biblia inasema nyoka alikuwa muovu na muongo, mdanganyifu.
He only saw the loophole was to Eve.
Aliona tu kuna mpenyo pale kwa Eva.
He never went to Adam, but he went to Eve.
Hakuenda kumfuata Adam, alimfuata Eva.
The enemy spoke to Eve.
Kwa adui akaongea na Eva.
Did God say that you shouldn't eat
Kwani Mungu alisema hampaswi kula?
of the fruit of the tree of the knowledge of good and evil?
Hamtakiwi kula kabisa katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya?
Did he say so?
Mungu alisema hivyo?
Ati, Biblia ya Kiswahili inasema ati Mungu alisema. What the enemy does, he puts doubt in the word of God in your life.
Kitu ambacho shetani anafanya, anaweka mashaka katika neno la Mungu katika maisha yako.
Did he really say he's going to carry you through?
Eti Mungu alisema atakubeba katika hili?
Did he really say he's going to do this for you?
Eti Mungu alisema atafanya hili kwa ajili yako?
Did he really say he carried away your sicknesses and diseases?
Ati Mungu kweli alisema alibeba magonjwa yako na matatizo yako?
But why are you feeling kuna kitu kina, yani hapa naona kabisa hii ni pressure ya miguu, yani miguu inawaka sasa hivi. Why are you feeling so?
Kwa nini unajihisi hivyo?
That's the trick of the enemy.
Hiyo ni njia ya adui.
Now, why have I told you this?
Kwa nini nakwambia haya?
Because when Eve was deceived by the enemy, by the devil,
Kwa sababu Eva alipodanganywa na shetani
who is the serpent,
ambaye alikuja kwa mfumo wa nyoka,
she ate the fruit.
alikula tunda.
Because the devil said that if you eat this fruit,
Kwa sababu shetani alimwambia kama utakula hili tunda utakuwa kama Mungu.
you shall be like God. You shall be able to discern what's good and evil.
Utakuwa unaweza kutambua mazuri na mabaya.
And now the woman.
Na sasa hivi mwanamke sasa,
You know, women are very nice and they're very good and they're very powerful.
unajua wanawake watu wazuri sana, wenye nguvu.
But thinking that she will be like God,
Lakini alipofikiria atakuwa kama Mungu,
she was tricked. She was deceived.
alichezewa akili hapo kidogo, alidanganywa hapo.
And she wanted to be like God. Let me try this. I want to be like God.
Alitamani awe kama Mungu. Ngoja nijaribu niwe kama Mungu.
You want to be like your creator.
Wewe unatamani kuwa kama muumbaji wako?
That's impossible.
Hicho ni kitu kigumu sana.
That's the lie of the devil.
Huo ni uongo wa shetani.
God was there even before creation.
Mungu alikuwepo pale hata kabla ya uumbaji.
He is a self-existing God.
Ni Mungu anayeishi yeye kama yeye.
He exists by himself.
Anaishi yeye kama yeye.
The world is there because he was there.
Dunia ipo kwa sababu yeye alikuwepo.
You are there because he was there.
Upo kwa sababu yeye alikuwepo.
You cannot question his existence because you are the fruit of his existence.
Hauwezi kuuliza uwepo wake kwa sababu wewe ni matunda ya uwepo wake.
Imagine a cup
Fikiria kikombe
asking the creator.
kinamuuliza aliyekitengeneza.
You have created a cup, and the cup wants to be like you.
Umetengeneza kikombe na kikombe kinataka kuwa kama wewe.
Imagine that.
Fikiria hilo.
Now, Adam ate also the fruit.
Sasa Adam naye pia akala tunda.
God forgive man.
Mungu awasamee wanaume.
Because God spoke to Adam.
Kwa sababu Mungu alizungumza na Adam.
But Adam also being deceived by a woman.
Lakini Adam pia akiwa amedanganywa na mwanamke.
That's why, Kilima, you have to be so careful with the woman in your life.
Ndio maana Kilima inabidi uwe makini sana na wanawake kwenye maisha yako.
Because sometimes women are deceiving.
Kwa sababu wakati mwingine wanawake wanaweza kudanganya.
Because the enemy can use anybody.
Kwa sababu shetani anaweza kumtumia mtu yeyote.
And sometimes it's easier for the enemy to use a woman than a man.
Na wakati mwingine ni rahisi kwa shetani kumtumia mwanamke kuliko kumtumia mwanaume.
It doesn't mean the devil cannot use a man.
Haimaanishi shetani hawezi kumtumia mwanaume.
I'm not against women.
Sipo kinyume na wanawake, sawa?
Okay? I'm just saying that's why you see even in church, most people who are demon possessed, they're women.
Watu wengi ambao wanakuwa wametawalwa na mapepo huwaga wanawake.
You go and churches, see where people are going to kanyaga mafuta. Look at their number.
Nenda makanisani utaona namba kubwa ni wanawake.
They are women, they are just there. They go.
Wanawake wanaenda tu.
We shout, hey, yeah! Pepo tayari. But look at men.
Lakini angalia wanaume.
Look, let me show you something. While you are worshiping, I was behind there.
Wewe kuonyesha kitu. Wakati mnaabudu nilikuwa nyuma kule.
Women are easy to be tricked, but are also easy to be sensitive.
Wanawake ni rahisi sana kudanganywa, lakini pia wapo karibu sana kumsikia Mungu.
Did you know that? They are sensitive to God.
Wapo karibu kumsikia Mungu.
That's why, look at this side. Most women are seated here, right?
Angalia upande huu, wanawake wengi wamekaa upande huu.
During worship, women were raising their hands, but men were just like that.
Wakati tunaabudu wanawake walikuwa wameinua mikono, ila wanaume walikuwa wametulia tu.
They are touched by the Lord.
Wanawake walikuwa wameguswa na Mungu.
Very easy, they raise their hands.
Kirahisi kabisa walikuwa wamenyoosha mikono yao.
They go deep into his presence.
Walikuwa wanaingia uweponi mwa Mungu.
They start crying.
Wakaanza kulia.
But men, they are difficult.
Lakini wanaume sasa,
Look at them, they were here.
walikuwa kule. Just like that.
When the lead person says, raise your hand, that's when you start hearing them. Maserafi, makerubi. Wanapoambia nyosha mikono yako juu, sasa ndipo wanapoanza kuinua. Kwa sababu gani? Sababu wanaume sio rahisi kupenya katika mioyo yao. Na ndio maana mwanaume akiruhusu moyo wake ukafunguka is a dangerous man. Akiruhusu Mungu akamgusa is a dangerous man. Na ndio maana maagizo hakupewa Hawa, alipewa Adamu. Because the head was the man. Hallelujah.
Amen.
Now, because of everything that happened,
Sasa kwa sababu ya kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea,
we came into chaos.
tukaja katika mchafuko.
We are in a world whereby there is a lot of chaos.
Tupo katika dunia ambayo ina mahangaiko na michafuko mingi sana.
Kuna mambo mengi yametokea kwa sababu ya dhambi.
Mambo mengi sana yametokea because of sin.
Lakini haimaanishi kwamba hapo ndipo mwisho wa maisha.
But it doesn't mean that that's the end of life.
God had a plan.
Mungu alikuwa na mpango.
I'm giving you an introduction to come to this side, okay? Mungu alikuwa na mipango sasa, akamtuma Kristo, akaja ulimwenguni, akafa kwa ajili ya wote.
God has had his own plan. He sent Jesus, he came to this world, he died for us all.
Na dhumuni la Mungu kumtuma Kristo ilikuwa ni kwamba lazima aje msalabani afe kwa ajili ya ulimwengu mzima,
So the plan of God to send Jesus is for Jesus to come and be crucified.
ili dhambi ilipwe. Yaani ili gharama, au wanasema nini? Gharama ya dhambi, the price of sin was supposed to be paid. Kwa sababu ilibidi mtu afe msalabani kwa ajili ya maondoleo ya dhambi for good. It wasn't like in the beginning.
Haikuwa kama mwanzo.
In the beginning, when people sinned, they sacrificed animals.
Mwanzoni watu walipokuwa wakitenda dhambi, walikuwa wanatoa dhabihu wanyama.
Then the animal's blood was sprinkled on the altar.
Kwa damu ya wanyama ilikuwa inamwagiwa katika madhabahu.
Halafu baada ya hapo
And after that,
dhambi zinafunikwa na Mungu.
our sins were covered.
Lakini damu pekee iliyokuja kufanya maondoleo ya dhambi for good, not kwa ajili ya mtu mmoja, sio kwa ajili ya watu wawili, sio kwa sababu yako wewe na ndugu yako, kwa sababu ya ulimwengu mzima, ilikuwa ni damu ya Kristo.
But the only blood that came and cleaned all our sins was Jesus Christ's blood.
Ilikuwa ni damu yake peke yake.
His blood only.
Sasa Yesu Kristo alijua kabisa lazima mimi niende msalabani.
So Jesus knew he had to be crucified.
Na akawaambia wanafunzi wake kwamba tuendeni mkeshe pamoja nami, kwa sababu anajua kuna kikombe natakiwa kukinywa, wakati umefika, wakati umewadia. Nao Biblia inasema kwamba alivyowaita wanafunzi wake, akaenda nao mlimani, akakaa nao, akawaambia kwamba ombeni pamoja nami. Akaenda kuomba. Alivyoenda kuomba, wale aliowaambia, Biblia inasema alivyorudi akawakuta wamelala. Ndugu, kuna wakati unaweza ukawa na kikombe unakinywea, unatamani rafiki yako awepo, unatamani wazazi wako wawepo, unatamani ndugu yako awepo, halafu wasiwepo. These people slept.
Hawa watu walilala.
Walisinzia. Wakati Yesu yuko mlimani anamlingana Bwana, anaomba kikombe hiki kiniepuke, sio kama nipendavyo mimi, bali kama upendavyo wewe. Wakalala. Akarudi, Biblia inasema akawaambia, hamkuweza kukesha nami hata kwa lisali moja.
Amerudi kutoka mlimani, anawakuta Petro na Yohana wako kama kawaida. Ambia, vipi Petro? Nani? Rabi. Unasemaje Rabi? Amewaomba asaidie kwenye maombi. Wako busy, wameshapiga mbonji zamani sana. There are times you will need your mother, but your mother won't be there. In the cup you must bear.
Kuna muda utamhitaji mama yako na mama yako hatakuwepo pale, na kuna kikombe inabidi ukinywee.
Sababu muda mwingine kikombe ni cha kwako binafsi. Kikombe cha Yesu hakikuwa cha Yohana, hakikuwa cha Petro, hakikuwa cha nani. Kilikuwa ni cha kwake. Haleluya. Lakini kitu cha msingi cha kujifunza kingine, Yesu Kristo anaomba kitu ambacho kinatufundisha jambo. Nimewambia kwamba Mungu ana mapenzi mazuri na sisi. Ndivyo maana Yesu Kristo aliomba mapenzi ya Mungu. Ndani yake kulikuwa kuna matamanio. Alikuwa anatamani kwamba kikombe kimwepuke, lakini hakuishia pale. Alimwambia mapenzi yako yatimizwe. Haleluya. Sometimes kuna mtu unatamani sana kumwoa au kuolewa naye, lakini mapenzi ya Mungu yakoje? Mapenzi yako ni yale, lakini je, do you know the will of God? Unafahamu mapenzi ya Mungu? Unayafahamu mapenzi ya Mungu kwa ajili yako? Au unaomba tu mapenzi yako? Laiti kama Mungu ingekuwa mapenzi yake, kikombe kingemwepuka Yesu, lakini hakikuepuka. Hakukiepuka actually. Kilikuwa hakiepukiki. It was impossible. It was impossible. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Biblia inasema akaenda mara ya pili akaomba ombi lile lile. Mara ya tatu akaomba ombi lile lile. Mara ya tatu alivyorudi akawaambia sasa sikilizeni. Mara ya tatu alivyorudi akawakuta tena wamelala, akawaambia sasa sikilizeni, amkeni, wakati umewadia. Kuna mahali anawaambia hivi, kesheni mkiomba, msije mkaingia nini? Majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni nini? Dhaifu. Roho iko radhi lakini mwili ni dhaifu. Have you ever asked yourself alichokuwa anasema pale maana yake nini? Kwa sababu aliwaambia kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Halafu kuna alama ya mkato. Halafu anawaambia roho iradhi, halafu mwili ni dhaifu. Alikuwa anazungumzia roho yake au alikuwa anazungumzia wakwao? Ask yourself that question. Go study your Bible. Was he talking to them au alikuwa anajiongelea yeye? Kwamba roho iradhi lakini mwili udhaifu. Kwa sababu ingekuwa hivyo angeanza kuambia mapema, lakini anaanza kutuma ujumbe kwanza. Anawaambia hivi, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi lakini mwili udhaifu. Ni mwili wa nani au ni roho ya nani? Is it Jesus au wanafunzi alikuwa anazungumza nao? Go and find out. I'm going to leave to you as a homework. Hallelujah. Lakini something good I want to tell you is this. Yesu Kristo hakukaa kuyaomba mapenzi yake, aliomba mapenzi ya Baba. Kuna wakati utakuwa na kikombe unatakiwa kukipitia kwenye maisha yako. Kuna wakati kikombe unachotakiwa kukinywea ni kigumu na ni kizito. Hallelujah. Lakini yapaswa ukipitie. Yesu Kristo mara ya tatu anaamini na anafika hatua anajua kabisa, aha, mara tatu nimemwomba Bwana, ngoma iko ile ile. Mungu hatikisiki, Mungu hachezi, Mungu haongei chochote. Manake lazima niende kukinywea hichi kikombe. Angelikuwa anataka nisikinywee angesema, lakini hajasema. Manake nini? Nasonga mbele na kikombe. Natoka mlimani, niko tayari, najua kabisa. Maana Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alivyotoka mlimani akamwambia sasa wakati umewadia. Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa mikononi mwa wenye dhambi. Anakwenda kushikwa na wakuu wa makuhani. Wanaenda kumtesa. Yuko anajua kinachomkuta mbele. He knew it. Lakini hakutishika. Anamwambia twendeni. Walivyokwenda, Biblia inasema baadaye wakaona kundi linakuja sasa. Kamateni, akamwambia mnakuja na marungu na mapanga. Nimekuwa nanyi siku zote katika masinagogi nikifundisha. Mmeshindwa kunikamata, lakini leo mmenikamata kwa sababu ndivyo ilivyo, ili maandiko yatimie. Manake muda mwingine ili neno la Mungu litimie kwenye maisha yako lazima kikombe ukipitie. Kikombe muda mwingine kina maumivu. Kikombe muda mwingine utatamani utoke kwenye hicho kikombe. Mwambie Mungu, mbona umeniacha?
Mbona mimi ni tasa? Mbona watoto wangu wote mbona kila mimba ninayoipokea inatoka? Napata miscarriage. Halafu Mungu yuko kimya. Ndugu, kuna wakati kikombe hicho lazima ukipitie kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Sasa lazima ugundue kwamba hiki ni kikombe ambacho Mungu anataka nikipitie. People will betray you in your life. Nakwambia kweli, sio wote watakao kufurahia. Kuna wakati you will be fired in the office, na ni kikombe Mungu anakwambia kipitie. Mungu wangu, mbona imekuwa hivi? Mbona mwenye nyumba sasa ninasali, ninahudumu, ninaimba, halafu natupiwa vitu vyangu nje kwa sababu nimepanga, nimekosa kodi. Halafu Mungu amekaa kimya. Ni kikombe lazima ukipitie. Ni kikombe lazima ukipitie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo baada ya msalaba anapokea taji la utukufu na anainuliwa sana. Let me tell you something, baada ya kikombe chako kuna utukufu. Baada ya msalaba lazima taji iwepo. I'm telling you. Kubali muda mwingine kushikilia. Usiache uvumilivu wa Bwana. Ushikilie hapo hapo. Haleluya. Umeanzisha biashara hii. Kuna mtu mmoja akawa ni na mentor, is my mentee. Na mentor anampenda Mungu, anaongea na Mungu, anaona roho anafanya kazi kwenye maisha yake. Akaniambia, lakini ndugu yangu my mentor, nisaidie. Mbona kila nikianzisha biashara yangu inakufa? Nikamwambia hold on. Usikate tamaa. Usiyumbishwe. Umeanzisha biashara imekufa, anzisha nyingine. Don't worry about your God. Muda mwingine ni kikombe lazima ukipitie ili upate ushuhuda wa kuambia watu sikukata tamaa, nilisonga mbele. Wakati mwingine huko kwenye huduma, huko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nazungumza na watumishi, watu wako wawili watatu, wengine wanakuja wamechelewa, lakini unamlingana Bwana, unamlilia Bwana, unasema Bwana hiki ni nini? Alafu Bwana anakuambia tulia, endelea kukaa magotini. There is a cup you must bear ili utengeneze ushuhuda. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine kikombe ni kusengenywa, ni kusemwa vibaya. Kuna maneno mtaani yanaruka kwa ajili yako kwa sababu tumemshika Mungu. Watu wanaanza kusema maneno mabaya. Kikombe hicho lazima ukuvumilie kukibeba. Ukinywe kikombe hicho ili taji ije kuonekana. Hallelujah. Mungu anakuandalia taji. Sema amen. Mungu anakuandalia taji. Na taji hiyo inakuja kuonekana baada ya kikombe kutimia.